Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya na nikwambie karibu sana katika kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi mahususi, kipindi cha kumaliza malaria ama tunaweza kusema zero malaria. Na leo katika kipindi chetu tupo naye mgeni wetu, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya upigaji dawa. Kwa pamoja hapa tutakwenda kuzungumza vitu vingi kuhusiana na swala zima la upigaji dawa, na tutaolewa kwa undani na umakini kabisa kuhusiana na zoezi hili la upigaji dawa. Mimi naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nora Salum. Nimpe nafasi mtaalamu wetu aweze kujitambulisha, lakini pia asalimia, alafu tuendelee ama tuanze na kile ambacho tumekikusudia kwa siku ya leo.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Huba Hussein Ali, ni mfanyakazi wa kutoka kitengo cha kumaliza malaria Zanzibar. Asante.
Naam, kama tulivyomsikia ni Huba Hussein Ali, yeye ni mfanyakazi amejitambulisha, labda pia na nafasi yake atatuambia baadaye kwa hapa yeye anafanya kazi ama anahusika kama ni nani. Lakini siku ya leo Bi Huba, tunaangalia swala zima la upigaji dawa. Tunajua tu kwamba kuna kipindi hatujui ni muda gani tunawaona wapigaji dawa wanakuja kwa ajili ya kupiga dawa. Labda lile zoezi ama kitendo kile cha upigaji dawa tunakihitaji kitaalamu, ama lile zoezi zima tuelezee kidogo ni nini hasa tunapozungumza upigaji dawa majumbani.
Asante ndugu mtangazaji, tukizungumza upigaji dawa ni zoezi maalum ambalo kwa wakati huu ambao tunazungumza ni zoezi ambalo linaendana na mtiririko wa ongezeko la kesi katika vijiji vyetu ama katika mitaa yetu. Kutokana na ongezeko hilo, miongoni mwa mikakati ambayo inatupelekea sisi kupambana na kupunguza hizo kesi za malaria, miongoni mwao ni hilo zoezi la upigaji dawa. Kwa hiyo mara tu linapotokea kuripotiwa kwa ugonjwa wa malaria eneo lolote lile, sisi kwanza tunakuwa tuna mpangilio ambao tumejiwekea kwamba labda zifike kesi ngapi kwa eneo lile, ndipo hapo tunatakiwa tuanze kufanyia kazi lile eneo. Kwa hiyo napoona ongezeko limekuwa kubwa la ugonjwa ule, ilo eneo tunakonda kwa matayarisho ya kutaka kupiga dawa zile nyumba, kwa sababu kinachopelekea kupiga dawa ni kwamba lile eneo litakuwa lina mbu ambao ndio wanaosababisha huo ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tutakwenda pale, tunafanya kwanza njia mbalimbali ambazo zitathibitisha ni kweli hapa pana mbu wa malaria. Kwa hiyo kwanza tunatoa vijana wetu wanakwenda katika lile eneo kuangalia hali halisi ya mazingira ya lile eneo. Je, kwa upande wa mazalio, kuna mazalio karibu na ile nyumba ambayo wametoka mgonjwa au yale maeneo ambayo wametoka wagonjwa, kuna mazalio ya mbu. Wanaporudi na takwimu, pengine atakuja labda pale lile eneo liko karibu na vilimo vya mpunga na wamekuta mazalio ya mbu, kuna mifugo mingi, mazalio ya mbu yapo na lava wenyewe, yani vile vimelea vya mbu wale wadogo wadogo vipo. Kwa hiyo pale sasa tunasema hili eneo ni hatarishi. Kwa hatua hizi ni lazima tuende tukapige dawa ili kuwakinga wale wananchi wetu wasiendelee kupata ule ugonjwa au kusambaza ule ugonjwa.
Swali ambalo nilikuwa najiuliza awali, labda ni kwa muda gani nyinyi mnahusika katika kutembelea hayo maeneo na kupiga dawa, lakini hapo hapo pia nilikuwa najiuliza hili zoezi la upigaji dawa linafanyika kwa maana labda kuna utaratibu, kwa maana ukifika muda fulani linafanyika Zanzibar nzima, ama ni baadhi tu ya maeneo yale ambayo tunaona sasa haya maambukizi ama kuna ripoti zile nyingi, labda kuna ongezeko la haya mazalia.
Kwa muda huu zoezi halifanyiki kwa Zanzibar nzima au tuseme nchi nzima, kwa sababu ongezeko la ugonjwa limepungua. Tulikotoka tulikuwa tuna kiwango kikubwa, kitaalamu tunasema tulikuwa tuna high prevalence, lakini sasa ugonjwa umepungua, tuko kwenye 0 asilimia, chini ya 1% tupo. Kwa hiyo sasa hatuendi kufanya zoezi kwa Zanzibar nzima, bali tunakwenda kwenye maeneo tu ama vitongoji kama nilivyosema mwanzo, ambavyo vinaripotiwa ule ugonjwa kwa kiwango kikubwa. Pale ndo tunapokwenda kurespond kufanya hili zoezi la upigaji dawa. Huko nyuma kwenye miaka 2006 mpaka 2012, 2010 tulikuwa tuna zoezi la nchi nzima, na ile ilikuwa inafanyika kwa mwaka mara moja, kwa sababu hii dawa ambayo tunaitumia inakwenda kubaki kwenye ukuta si zaidi ya miezi 8. Kwa hiyo unakuta kwenye mwaka kuna miezi 12, ukitoa miezi 8 na maana umebakia muda mchache, and then ndio tunakuja kurejea kwa mwaka mwingine wa pili unaofuata. Lakini kwa muda huu ambao tunaendelea nao, tuna target tu yale maeneo, tunaenda maeneo maalumu ambayo yameripotiwa kwa kiwango kikubwa kidogo ule ugonjwa, lakini vile vile labda kuna maeneo kwa muda huu utakuta pengine karibia takriban kwenye mwaka mzima hajatoa ugonjwa wa malaria. Sasa eneo hilo mara tu watakaporipoti kumetoka mgonjwa, basi kule tunatakiwa haraka tukutizame ili maambukizi yasije yakaendelea na yakawa makubwa zaidi.
Na maambukizi yasije kuendelea na yakawa makubwa zaidi. Na tuje moja kwa moja tuangalie sasa, tumelikuta eneo fulani kwa maana ya kitongoji fulani lina uhitaji wa kupigwa dawa. Nyinyi kama maafisa mnachukua mikakati gani ya awali, labda kutoa maelekezo kule, nasaha, ushauri, lakini pia kuwahamasisha wale wananchi kukubali kupigiwa dawa, kwa sababu kuna mivutano wakati mwingine tumesikia na kuona wakati mwingine watu hawataki. Labda shida hasa ikoje ama iko wapi?
Shida zaidi kwenye zoezi hili, ugumu unakuja kwa wananchi, kwa sababu tunavyoelewa hili zoezi, preparation yake, maandalizi ya kazi hii ni mazito kidogo, kwa sababu dawa inapigwa kwenye kuta za nyumba tu, na kuta hizo zinatakiwa ziwe tupu, hazina kitu chochote. Sasa tukiangalia nyumba zetu arrangement jinsi zilivyo, kwa hiyo pale inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo kwa mwananchi haraka haraka kumwendea tu na kumwambia kunja nyumba yako, tunataka kupiga dawa, pale ndio unapomuia ugumu yeye kile kitendo cha kuitayarisha ile nyumba yake. Lakini sisi kama sisi tunapokuwa tayari tunajua hili eneo tunataka kuja kupiga dawa, tunaanza siku moja before ama siku mbili kabla ya zoezi. Lakini hii inategemea na yale maambukizi yalivyokuja na taarifa tulivyoipokea. Lakini hatuwezi kwenda leo leo muda huu huu tukafanya hivyo. Lazima tuwape watu siku moja kabla ya kutayarisha, na kabla ya kwenda kufanya kazi tunakwenda kuonana na mkuu wa shehia ile, na maanisha sheha. Tunakaa na sheha, sheha tunamhabarisha mpaka sasa hivi, sheha, kwenye kijiji chako kuna maambukizi ya malaria, na mpaka tukafika kwenda sisi tayari sheha taarifa anakuwa anayo, kwa sababu anaoanza kwenda pale tuna vijana wetu hapa wa ufuatiliaji kesi majumbani, kitaalamu tunawaita madMSO, wale ndo wanaokwenda mwanzo kabisa, kwa sababu yeye ndo anapokea. Kijiji cha Mtemani kimeripotiwa kuna kesi 3, kwa hiyo anaenda kuzifuatilia nyumbani na kujiridhisha ni kweli zile kesi zimetoka eneo lilo ambalo kaambiwa. Kwa hiyo pale tayari sheha atakuwa na taarifa. Akimaliza yule kazi zake, tunakuja sisi kwa upande wa upigaji dawa, tunakaa na sheha, sheha tunamwambia tunataka tuje kwenye eneo hili, kuna kesi zimetokea za malaria, sawa, kwa hiyo tutakuja siku fulani kufanya kazi ya upigaji dawa. Kwa hiyo kwanza wananchi wanapaswa wapewe taarifa kabla hatujaja ili waweze kujiandaa vizuri. Kwa hiyo taarifa zinakuweko kabla ya sisi kwenda pale. Kwa hiyo tunaamini taarifa ile ikiwa wanaipata vizuri, kwa sababu hapa napo panakuwa pana shida kwenye utoaji wa taarifa. Inawezekana yule ambaye umempa taarifa aitoe vizuri, binadamu ndo sisi, pengine akaitoa kwa usahihi wake, lakini wananchi tu kutokana na ule ugumu ambao niliueleza mwanzo, akapindisha pindisha. Lakini pia inawezekana taarifa asiipate vizuri. Kwa hiyo kama hakuipata vizuri taarifa mwananchi, pia itakuwa ni sababu ya yeye kuanza kufanya nini? Kuanza kukataa lile zoezi lisifanyike kwa ufanisi. Lakini kama tunafuata hizi taratibu zote, tunaanza kumwambia sheha na sheha ataitoa vizuri taarifa, basi naamini hili zoezi linakwenda vizuri kwa kushirikiana na wananchi na tunafanya kazi vizuri kabisa.
Labda mna wataalamu mahususi ambao mmewaandaa hapa kwa ajili ya zoezi la upigaji dawa, ama ukifika muda na mnahitaji inabidi mtafute huko katika jamii vijana ambao tayari wameshamaliza masomo yao.
Vijana tunao na wametoka katika hayo hayo maeneo ambayo tunafanya kazi. Kama nilivyotangulia kusema, hili zoezi ni endelevu, sio kama ndio limeanza sasa. Kwa hiyo wale vijana ambao tuliwatumia huko nyuma ndiyo baadhi yake tunao, tunaendelea nao, na ikibidi kutafuta vijana wapya wawili watatu pia huwa tunafanya hivyo. Lakini vijana tunao wazoefu ambao tunawatumia, tunaendelea nao mpaka sasa, na wengine utakuta mmoja mmoja anadondoka, lakini wengine bado tunaendelea nao. Kwa hiyo vijana wapo wanatoka katika maeneo hayo hayo husika.
Labda unavyohisi wewe, ugumu hasa wa mwananchi kukubali nyumba yake kupigiwa dawa ni nini? Ukiachana labda na taarifa, tayari tumempatia taarifa, lakini bado kuna ukinzani baina yake na sisi ambao tunakwenda pale kutaka kumpigia dawa.
Ugumu kwa uzoefu ambao ninao mimi, narejea tena, ni pale kwenye matayarisho ya nyumba. Kwa sababu kwa sasa siwezi kusema watu hawafahamu au hawajui. Asilimia kubwa sana wanauelewa na wanafahamu nini upigaji dawa wa majumbani na faida zake, naamini wanajua. Ila shida ipo kwenye haya matayarisho ya nyumba. Pale pana shida kubwa, kwa sababu mtu anaona nikaitayarishe nyumba, manake kuitayarisha kwenyewe ni kuikunja, ukunje vitu vyote vile ambavyo vimo, ubakishe kuta. Na kama tunavyoona katika familia zetu, wewe mwenyewe shahidi kwenye majumba yetu jinsi tulivyoyapamba, tulivyoyaweka. Sasa leo unamwambia mtu leo hapa pakunje hivi vyumba vyote vikunjwe, paondoshwe, zibakie kuta, tuje tufanye kazi.
Inakuwa ni changamoto kubwa.
Inakuwa ni changamoto. Kwa upande wangu mimi, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo naiface kwenye jamii zetu. Ila akitokea mtu kwa hiari yake kaipenda ile shughuli au ile dawa anaitaka, basi anakunja, kwa sababu kitu chochote ni hiari ya mtu mwenyewe. Na sisi kama sisi tuna sheria, lakini hatupendi sana kuelekea huko. Tunapenda mtu afanye mwenyewe lile jambo bila kushurutishwa. Haifai mtu kumshurutisha tena, lakini ikibidi tunatumia hizo njia. Lakini uzuri mtu kwa ridhaa yake mwenyewe akunje vizuri, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane sisi na wao.
Nataka nielewe hapo katika utumiaji wa hizo sheria ama kumshurutisha, kuna baadhi ya watu ni wakinzani kabisa, wengine wanakuambia nimeridhia upige dawa, lakini labda ukumbini tu, vyumbani usiingie. Wengine wanakomea nyumba kabisa na kuondoka. Nyinyi kama maafisa mnachukua hatua gani?
Kwa upande wa tuanze labda na huyu ambaye umefika kwenye nyumba yake anakudirect, manake labda atakwambia nipigie hapa hapa, usinipigie. Kwanza unachotakiwa kufanya kama mpiga dawa, atatakiwa aiangalie ile nyumba, kwa sababu pale tunachokilenga ni kukinga watu, sio kupiga dawa nyumba tukaacha sehemu. Tunachotakiwa ni lengo ni kuwakinga wale wakaazi wa ile nyumba. Kwa hiyo nyumba ile atatakiwa atizame labda ina vyumba vingapi na vingapi kaniambia nisipige. Ikiwa labda pengine yeye hataki kile chumba cha baba na mama tu, kiubinadamu, ili zoezi letu zifanyike vizuri, tunasema tunaweza tukamwachia, lakini uzuri hasa na tuelimishane, nyumba yote ni lazima ipigwe dawa, kwa sababu tunapopiga nyumba yote pale tuna uhakika wa kwamba wewe tumekukinga dhidi ya mbu ambaye atasababisha malaria. Endapo Tutakiacha kile chumba kimoja au tutaacha ile sebule. Akitoka yule mbu katoka zake nje alikotoka, kaja pale kupumzika wakati ule, na wewe upo sebuleni unaangalia TV. Je, kama kaathirika yule tayari anavyovimelea vya malaria, si atakupatia? Sasa ni busara, ni vyema tuwasihi wananchi wetu wawe tayari, walipokee hili zoezi kama wanavyolipokea huko nyuma siku zote. Tuendelee kufanya vizuri, tupige maeneo yote ya nyumba yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.